Samahani kidogo.
Abe baba.
Vipi binti mzima?
Ya, mimi mzima.
Unaendeleaje sijui na hali?
Salama.
Kwa majina naitwa Bwana Hemedi hapa. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mi naitwa pia.
Mimi nimefurahi kufahamiana na wewe. Lakini mimi naishi mtaa huu hapo bondeni hapo. Nina ofisi zangu Kariakoo Supermarket 6. Lakini changamoto iliyopo, wafanyakazi wangu wananisumbua. Kwa hiyo natafuta mfanyakazi ambaye amesoma vizuri au anajua mahesabu. Lakini kwa wewe ninavyokuona, nahisi kama unaweza kufanya kazi kwenye ofisi zangu. Sasa sijui unasemaje juu ya swala hili.
Ni kweli mimi nimesoma. Shida ni kwamba vitambulisho nimeviacha mkoani. Sijui inakuwaje hapo.
Kuhusu swala la vitambulisho, hilo halina umuhimu sana. Mimi ninachohitaji ni utendaji wako wa kazi, uwe mzuri na uwe mwaminifu.
Mimi nyumbani naishi na kakaangu. Naomba namba yako ili nikifika nyumbani muwasiliane.
Basi sawa, hamna shida. Naomba usiniangushe basi.
Sawa.
Yaani mtu unakuta unamtafutia nyumba lakini bado analeta masiara. Anakuhangaisha wewe, unafanikisha kuipata nyumba lakini bado ana mambo ya kitoto kabisa. Mimi nachoka yani.
Pole. Hizo ndo changamoto za kazi. Laban, leo nimekutana na bosi mmoja akidai kwamba ana supermarket yake Kariakoo. Alikuwa anahitaji apate mfanyakazi wa kumsaidia. Amesema wafanyakazi wake wanamsumbua sana, hivyo alikuwa anahitaji aniajiri. Ila nimechukua mawasiliano yake, nimemwambia kuna mtu naishi naye.
Wow. Ni habari njema sana kwangu hizo. Lakini vipi kuhusu malipo? Anakulipaje labda?
Kuhusu malipo sijaongea naye. Kwa hiyo ukishaongea naye wewe, Nesa atakupatia maelekezo yote.
Ah. Basi sawa, jambo zuri.
Laiti kama Feti angelikuwa mwanamke mzuri kama huyu, nisingemwacha hata kwa mboko. Kacheki. Cheki.
Sawa.
Baby, sasa unaenda wapi? Please baby, nakuomba usiondoke. Siwezi kuendelea kuishi peke yangu bila wewe. Bado nakupenda sana mke wangu. Nakuomba usiondoke please. Nakupenda mke wangu, usiondoke.
Sweetheart,
Sweetheart. Shida nini?
Hmm?
Shida nini?
Hamna kitu. Nahisi itakuwa ni ndoto tu.
Unaelekea wapi huko?
Naelekea dukani mara moja.
Ah, sawa. Kwa sasa nashukuru. Nimepata kibarua. Niko saluni. Mimi ni kinyozi. Kwa hiyo hata zile changamoto zile nadhani kwa sasa hivi zimekata. Mungu anazidi kujalia heri. Lakini samahani kwa kupotezea muda wako. Lakini nilikuwa naitaka hii nafasi kwa muda mrefu sana ili niweze kuyazungumza haya moyoni mwangu. Kiukweli nilikuwa nakufikiria sana katika hisia zangu, na nilitamani siku moja nikufikishie haya moyo wangu. Nimejikuta na kuelewa sana. Nilikuwa natamani siku moja tungekuwa na mahusiano ya kimapenzi. Kwa ufupi, nimetokea kukupenda sana. Na nahitaji kuwa na wewe kimapenzi. Na isiwe ni mwanamke wa pekee sana katika maisha yangu. Sijawahi kukutana na mwanamke mwenye uzuri wa nafsi kama wewe. Na na imani ukiwa na mimi hautojutia kabisa katika maisha yako yote. Nitakupenda kwa moyo wangu wote.
Masala, nashukuru kwa kuona uzuri wangu. Alafu pia asante kwa kunipenda. Mimi nina mpenzi wangu, tunapendana sana. Sitarajii kumwacha wala kumsaliti. Hivyo basi tafadhali, ngoja mimi niwahi gengeni.
Yaani maneno yote matamu nilompatia ananilipa asante.
Niliondoka Bila kuaga, machozi moyoni yananizidi. Mji mkubwa hauna huruma.
Ya, karibu sana, lakini pia ningetamani kujua ofisi zako zipo sehemu gani?
Mimi ofisi zangu zipo Kariakoo Mnazi Mmoja.
Ah, Mnazi Mmoja. Okay. Na vipi kuhusu malipo, labda mshahara ni kiasi gani?
Mshahara ni 200,000, ila nauli ni juu yake.
200,000. Kama ni 200,000, ni bora tu aendelee kuuza dagaa mtaani, japokuwa zinamuingizia kiasi kidogo sana cha pesa. Lakini kama una nia kweli ya kupata mfanyakazi, yupo anafanya kazi vizuri kwa kujituma, hata mimi namkubali kwa asilimia kubwa sana.
Basi sawa, hamna shida.
Na vipi kuhusu chakula?
Kuhusu chakula ni juu yangu mimi, kuanzia chai asubuhi mpaka chakula cha mchana, ila ikifika jioni atarudi zake nyumbani.
Ah, hapo sawa sasa.
Bosi wangu, shikamoo.
Marahaba binti yangu, jambo?
Jambo za kwako?
Salama, vipi hali?
Kwema, karibu.
Nimeongea na bosi wako kwa urefu zaidi. Alikuwa anadai anahitaji kwa mwezi awe anakulipa 200,000. Nauli juu yako, chakula juu ya ofisi. Lakini mimi nimeona sio sawa. Huo utakuwa ni unyonyaji. Kwa sababu haiwezekani mwezi mzima kuanzia tuseme kila siku unaamka saa 11 kujiandaa mpaka kukuche uondoke ufike ofisini. Jioni kurudi hapa unafika saa 2 usiku. Alafu eti baada ya mwezi unalipwa 200,000. Bado nauli unajitegemea we mwenyewe. Na maana tuseme hapo utakuwa unapata labda 150,000. Nikaona sio sawa kabisa, nikamkazia. Kwa mwisho makubaliano yetu yamekuwa kwamba kwa mwezi atakuwa anakulipa 250,000.
200,000?
Natafuta mwanga wa kuishi, usiku nalia kimya kimya, nauliza mbona mimi, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa. Natafuta maisha kwenye dunia isiyo na huruma. Natafuta maisha hata kama nitaumia, nikianguka nitasimama, machozi